Nazungumza na Walter Harrison. Kuna mengi sana mimi natamani kufahamu kutoka kwake, kama ilivyo wewe mwanamichezo. Walter Harrison, kuanzia kwenye uchambuzi kuja kufanya kazi katika klabu ya KMC na sasa hivi ndio meneja wa timu ya Young Africans. Msimu unaenda kuwaje kwake? Historia fupi kidogo. Walter, habari yako?
Salama kabisa.
Kwema.
Alhamdulillah.
Walter, kwanza mimi nikupongeze, nikupe hongera zako kwa kufanya kazi kwenye klabu hii kubwa kongwe nchini.
Nashukuru, nadhani ni kila ndoto ya mtu ambaye anakuwa kwenye industry kuona anafika sehemu ambayo anaweza kufanya kazi kwenye moja ya club kubwa nchini Afrika Mashariki na Afrika nzima kwa ujumla. So I'm very proud kuwa sehemu ya kikosi cha Yanga kwa msimu huu na we are looking forward kuweza kufanya vitu vizuri pamoja kwa sababu investment ambayo imefanywa kwenye timu, tuna kila sababu ya kuweza kufanya vizuri, kuretain makombe ambayo yalikuwa last season, lakini kwenda mbali pia kwenye CAF Champions League. Kwa hiyo najisikia furaha kuwa hapa na niko tayari kuweza kutekeleza yale ambayo natakiwa kuyatekeleza.
Pengine mtu anajiuliza kwa nini Walter Harrison kuanzia kwenye tasnia ya habari, kwa maana uchambuzi, Walter akaenda akaja kuwa katibu KMC, mtu mkubwa kabisa katika klabu ya KMC Walter, na sasa hivi huko Yanga Walter. Kwa nini Walter na hawakuchaguliwa watu wengine kuwa viongozi wa hii timu?
Mi naamini inaweza ikawa ni jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu ameweza kupanga itokee hivi, na mi naamini sio kwamba mi ni bora kuliko watu wote ambao kwenye tasnia, lakini inawezekana ni imekuwa ni nafasi kwangu ambayo nimeipata, na wale ambao waliona naweza kuchukua nafasi hii na kuweza kufanya kazi. Kuna kitu labda watakuwa walikiona wakati mimi niko kwenye safari yangu ya kwenye tasnia mpaka kuanzia nilipoanza mpaka nilipokuwa kabla ya kuja hapa. So naamini ni wakati umefika ambao Mwenyezi Mungu amepanga kutokana na jinsi ambavyo tumeweza kufanya kazi kuanzia tulikoanza mpaka hapa, na niko tayari kuhakikisha kwamba natenda haki kwenye nafasi ambayo nimepewa, kwa sababu mategemeo ambayo yapo na hasa ikizingatiwa ukubwa wa timu ambayo tuliopo ni mengi na makubwa sana. So lazima uhakikishe kwamba una meet yale matarajio ambayo yamewekwa kwako kutoka kwa investors, kutoka kwa uongozi, watendaji, wachezaji, mashabiki, kila mtu ambaye yuko behind Yanga.
Kabla nataka kujua wakati unapokea tu simu ile kwanza, hello Walter, tunakuhitaji Yanga uje kuwa meneja, unakwenda kuwa meneja wa Yanga, niambie hisia ulizokuwa nazo.
No, yani cha kwanza ni habari ambayo ilikuja katika, by the way, mchakato haukuwa wa siku moja mbili, ni mchakato ambao ulikuwa wa muda mrefu ambao tuliweza kuzungumza na viongozi wa Yanga, yani ilikuwa hata ligi haijamalizika, wakawa wameelezea interest zao za kutaka kufanya kazi na mimi and it was exciting, lakini pia ilikuwa lazima uone jinsi ambavyo kuna kazi ya kufanya.
Oh, muda mrefu.
Unajua unapoenda kufanya kazi Yanga bana, ni taasisi kubwa, kwa hiyo excitement ilikuwepo, lakini pia ile sense of responsibility ambazo utaenda kuzifanya zilikuwa zinakuja pia. So yeah, ilikuwa hivyo na namshukuru Mungu tuliweza kufanya mazungumzo na viongozi na wakawa wameelezea kwa nini wananihitaji, investment ambayo wamefanya, project ambayo wako nayo kwa sasa hivi, mabadiliko ambayo yametokea. So accumulatively unaona kulikuwa kuna kitu kikubwa ambacho kilikuwa kimefanyika and now ni wakati wa sisi kuja kuonyesha kile ambacho tunaweza kukifanya na kutoa mchango wetu, kwa sababu kama ambavyo unajua mambo mengi sana yanabadilika kwa sasa hivi ulimwenguni kwenye kila sekta, football ikiwa mojawapo. Kwa hiyo sisi kama vijana ambao ni wa sasa tunaenda na mabadiliko ambayo yanakuja, hasa ukiangalia hata structure ya uongozi kuanzia kwa president, makamu wake, watendaji wengine ni vijana. So kuwa na kundi la vijana kwa kiasi kikubwa inafanya kuwa na watu ambao ni kundi la watu ambao wanaongea lugha moja, na inakuwa rahisi sana kuweza kutekeleza mambo yenu kwa sababu ya uelewano na usasa ambao upo. So ilikuwa hivyo na I'm happy to be here, na mimi naamini kabisa msimu huu unaenda kuwa msimu wa tofauti, kwa sababu unapozungumzia msimu wa tofauti kwa Yanga sio ku retain makombe yake.
Unazungumzia kufanya vizuri kwenye Champions League, na hilo ndio kubwa ambalo sisi kama hawa watendaji, kama technical bench, wachezaji, everyone ambaye yuko Yanga analifikiria, na tuko tayari kuweza kupambana kuhakikisha kwamba Yanga inafanya vizuri kwenye Champions League na iweze kuonyesha ile thamani ambayo imekuwa invested hapa kwamba inalipa.
Uliwezaje kutoonyesha wewe ni Yanga ukiwa mchambuzi ukifanya kazi KMC, na sasa hivi ndo tunajua kwamba Walter Harrison ni Yanga, na kama si Yanga utanijibu mimi sio shabiki wa Yanga.
Hauwezi kufanya kazi sehemu ambayo hauna mapenzi nayo. So it's obvious. So moja ya kitu ambacho unatakiwa ukifanya ni kuwa professional. Unapokuwa kwenye nafasi ambayo hautakiwi kuwa biased, lazima uwe uonekane uko neutral, na sio kuonekana uko neutral tu, lakini kwa vigezo maalum. So kwangu mimi sio kazi, haikuwa kazi kwa sababu ukisimamia misingi ya weledi, it's not hard. Unaweza ukafanya. So kwangu mimi ilikuwa hivyo, na ndio maana niko hapa sasa hivi, na hakuna mtu yote alidhani labda naweza nikawa na uhusiano but I'm here.
Yeah. Nilimuuliza Ahmed Ally kipindi anatoka Azam TV anakwenda Simba, wewe ulianza lini kuishabikia Simba? Akaniambia mambo mengi sana. Nalirudisha swali hili kwako. Walter Harrison, umeanza lini kuishabikia Yanga?
By the way, vitu vingi kama ambavyo unajua vinavyohusiana na tasnia huwa tunavitoa kwa wazazi wetu.
Yeah.
So mimi yani mapenzi na timu yalianza kutokana na mshua wangu. So yeye alikuwa ni mpenzi na bado ni mpenzi, yani kindakindaki wa Yanga, na imekuwa hivyo.
Sana sana.
Na moja ya watu ambao walifurahi sana pindi ambapo walipata habari hizi, mzee wangu alifurahi sana, mzee Harrison. Kwa hiyo ananisubiria kwa hamu sana na anatamani kuja siku ya wananchi, na kama kila kitu kitaenda sawa atakuja, na atakuja kujumuika na timu yake, lakini akiwa anaona kijana wake akiwa anatoa mchango kwenye timu.
Tukiwa tunaelekea ukingoni, tukiwa tunaelekea tamati, unakuja kuchukua nafasi ambaye ilikuwa ikishikwa na miongoni mwa watu wenye heshima kabisa, Hafidh Saleh, mtu ambaye amekuwa na ushirikiano mzuri na wanahabari, wananchi, lakini anamsalimia kila mtu yeye. Unavyoambiwa na kwenda kuchukua nafasi ya Hafidh Saleh, unavyomfikiria yule ambaye anatoka anaenda kwenye kitengo kingine na wewe unakikava pale, hii faraja kiasi gani na umezungumza naye nini?
Mmoja ya watu ambao nawaheshimu sana kwenye tasnia ya football ni mzee Hafidh Saleh. Ni mtu ambaye hata kwenye safari yangu ya mimi kuwa hapa ana mchango mkubwa sana, kwa sababu tumekuwa tukikutana kwenye nyakati mbalimbali tunapokuwa kwenye utekelezaji wa majukumu yetu, kuanzia huko nilivyokuwa Azam, KMC, na mara zote tumeweza kuzungumza, yani tumeweza kuwa na mahusiano mazuri sana ambayo nyakati nyingine alikuwa ananisaidia kunijenga. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni viatu ambavyo ni vikubwa, lakini inabidi ni jitahidi kurefusha mguu wangu viweze kukaa vizuri mguuni, kwa sababu kwa kweli amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye timu, ameweza kuitendea haki nafasi ambayo amekuwa nayo. So mimi ninatakiwa, yani kwa mimi kuweza kuonekana kuna kitu kimefanyika, you have to go beyond. Lazima uende mbali zaidi na alichokifanya yeye. So najiandaa kuhakikisha kwamba viatu vinanitosha, lakini labda viende zaidi ya kile ambacho amekifanya mzee, lakini kwa heshima na taadhima napenda kumshukuru kwa jinsi ambavyo mpaka sasa ameendelea kunisaidia kuweza kuweka mambo mbalimbali kabla ya kuhamia kwenye nafasi yake, na kama ambavyo umeona hata leo tuko naye tunaendelea kushirikiana akiwa ananipa ABCD jinsi ambavyo mambo yanafanya kazi kwenye mazingira ambayo ni mapya kwangu. So mimi naamini kwa kile ambacho amekifanya, anastahili heshima na pongezi kubwa sana, na kama ambavyo uongozi wa klabu umefanya, umempa nafasi nyingine, na tutaendelea kuwa naye kwenye timu, hata kuwa tu kwenye kitengo cha kama meneja wa timu, lakini atakuwa sehemu nyingine ambayo ataendelea kutoa mchango wake kwenye timu, na kwa uhalisia tunaendelea kuhitaji kwa kiasi kikubwa, kwa sababu amekuwa mzoefu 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 sana, ambao uzoefu ambao tunauhitaji sana kwa sisi ambao tunaendelea kujifunza ili mwisho wa siku tuweze kufanya kazi kwa standard zile ambazo zinahitajika.
Tumalize. As a manager, wananchi wanakwenda kusherehekea kilele cha wiki yao. Wananchi wanakuwa na burudani ambayo haimithiliki kwa mwaka mzima. Hii ndio siku kubwa sana kwao, lakini unakwenda kuwa mwaka wa aina gani? Niambie manager, Wategemee nini siku ya Wananchi na msimu huu?
Siku ya Wananchi nadhani ndio siku ambayo inafungua sasa msimu ule wa Yanga na kuona kwanza utambulisho wa wachezaji ambao wamekuja, staffs ambao wameongezeka kwa maana nzima ya timu nzima. So vitu ambavyo viko jikoni vikiwa vinapikwa huko ni vingi na ni vizuri sana. Kwa hiyo waendelee kujiandaa, kila mtu akamate tiketi yake mapema kama ambavyo viingilio vimeweza kutangazwa. Tukutane siku ya Jumamosi kwenye kilele, mchezo ambao utatukutanisha dhidi ya mabingwa ya Uganda Vipers. Na imani utakuwa mchezo mzuri. Timu imekuwa kwenye maandalizi ya msimu kwa sasa na so far so good. Unaona jinsi ambavyo kuna maendeleo kila siku ambapo inamalizika. Unaona jinsi ambavyo ule mchanganyiko wa wachezaji ambao walikuwepo na wale wapya unaendelea kutengenezwa na kocha Nabi pamoja na technical staff yake. So naamini utakuwa siku ya Wananchi itakuwa nzuri sana na itatoa indication ya jinsi gani ambavyo timu imeweza kuandaliwa kuelekea kwenye michuano ya kimataifa na msimu mzima 2022-2023. So kwa siku ya Mwananchi hivi, lakini kwa msimu mzima kikubwa ni kuweza kuretain mataji yetu yote ambayo tumeweza kuyachukua, lakini pia kwenda kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa kwenye CAF Champions League. So tuko very determined na kuweza kutimiza malengo hayo. Kwa hiyo kwa wale wote ambao wako Yanga, kila mtu anajua nini ambacho anatakiwa kukifanya. Tunachokiomba kwa mashabiki ni kuweza kutupa support kwa kiasi kikubwa sana pindi ambapo tunatekeleza majukumu yetu, na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, tunaamini kabisa kwamba msimu utakapokuwa unamalizika kuna sehemu tutakayo tumefika na kila mwana Yanga atakuwa anajipongeza na kusema kweli kuna kitu kilifanyika na hatimaye kimeweza kulipa.
Shukrani sana, nikutakia kila la heri.
Shukran sana sana.
Mzee Harrison ana furaha sana. Mimi naitwa Alwatan Abdulazeez, mwenzangu ni Gervas John, sisi tunadhaminiwa na K4S Security, Mapembe Lugago, Ruby Sportswear, Vunja Bei, Ndambo UPVC pamoja na Josen Traders. Mpaka wakati mwingine, endelea kufuatilia Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi 3 kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.